Kwa upande wa Tanzania wanakuambia kwamba wao hawataki kumaliza kinyonge hapo siku ya kesho. Tunafahamu kwamba ndio wanakwenda sasa kutimiza ile mechi ya nne kwenye upande wa kundi B, huku kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania kama ambavyo tunafahamu tuko kwenye eneo nzuri kweli kweli, haswa ukilinganisha na timu nyinginezo kulingana na vile ambavyo tumeweza kuperform ndani ya msimu huu. Sasa tayari kwa upande wa mwalimu Hemed Morocco ametangaza jeshi lake ambalo linakwenda moja kwa moja kupambana mbele ya Afrika ya Kati, na mara nyingi tumekuwa tukiona Tanzania namna ambavyo tumekuwa hatufanyi mabadiliko kwenye kikosi chetu, lakini wakati huu kwa upande wa mwalimu huenda akafanya mabadiliko kwa sababu tayari tumefuzu, lakini pia uhakika mkubwa wa kuweza kuongoza kundi hilo tayari upo, kwa sababu hakuna timu ambayo mpaka sasa hivi inafikia alama za timu ya taifa ya Tanzania. Hivyo kwa upande wa mwalimu inamfanya kuwa na uhakika wa kuweza kupanga kikosi ambacho anakiamini. Sasa kabla sijakwenda kukutajia hapa kikosi ambacho kinakwenda moja kwa moja kutimiza sasa ile mechi ya nne kwenye upande wa kundi, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia majina ya wachezaji ambao wanakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mechi hiyo. Kwa upande wa magolikipa, yupo golikipa Yakubu Suleiman, golikipa ambaye ameweza kuonyesha ubora wa hali ya juu ndani ya msimu huu, lakini pia sio peke yake, yupo pia Hussein Masalanga ambaye ameorodheshwa kati ya magolikipa ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia golikipa Aishi Manula naye pia hajaweza kuachwa kwenye orodha ya magolikipa hao watatu ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mechi hiyo. Mwalimu ndiye ambaye atachagua ni golikipa gani haswa ambaye anaamini kwamba anaweza akaenda kumpa kitu kwenye mchezo. Lakini pia kwenye upande wa mabeki yupo Shomari Kapombe, lakini pia yupo Pasco Msindo ambaye naye pia ameorodheshwa. Wakati huo pia Lusajo Mwaikenda naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia bila kusahau kwa upande wa Lameck Lawi naye pia ameorodheshwa kati ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara naye yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika. Wakati huo pia Pasco Msindo naye pia ameorodheshwa kwenye orodha. Dickson Job naye yupo kwenye orodha, lakini pia Ibrahim Hamad Bacca naye pia yupo kwenye orodha wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Moja ya mechi ambayo itakuwa ni nzuri kuliko, lakini pia nikienda kutizama kwenye upande wa viungo ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo, Yusuf Kagoma anarejea kunako kikosi baada ya kukosekana kwenye mchezo uliopita baada ya kadi mfululizo. Lakini pia kwa upande wa Feisal Salum Abdalla naye pia yupo kwenye orodha. Wakati huo pia Shehani Hamis naye yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika. Lakini pia Mudathir Yahya naye ameorodheshwa kati ya viungo ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia Ahmed Pipino naye amerejea baada ya kuonekana hali yake iko fit kwa 100%. Hivyo taarifa ni kwamba naye kiungo huyu amerejea. Lakini pia kati ya wachezaji ambao wanacheza kwenye maeneo pembeni, Idi Suleiman Nado naye pia ameorodheshwa kwenye orodha. Lakini pia Mishamo Daudi naye pia yupo. Wakati huo pia Jam Selemani Simba naye pia yupo kwenye kikosi. Wakati huo pia Abdul Suleiman Sopu naye pia yupo kwenye orodha. Wakati huo kwenye upande wa washambuliaji Ibrahim Ahmada Irika ni yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo. Wakati huo pia Clement Mzize naye pia ameorodheshwa kati ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika. Hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kati ya wachezaji ambao watahusika kwenye kikosi cha timu ya taifa.